Yeah, chapa ilale, tuko round mazee, wanasemaga wao ni soto zuri, kizazi jeuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. Novemba 29 mwaka 1945, familia ya kimaskini kabisa kutokea India ndio kwamba alitokea mshikaji ambaye anaitwa Jamnalal Bajaji. Huyu ndo jamaa ambaye yeye ndio founder wa Bajaji. Nimekufahamisha leo kupitia Now You Know. Karibu sana. Mimi naitwa Jonijooo, asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. E bwana, leo kwenye Now You Know niko na ASLAY. ASLAY, inakuwaje mzee?
Yes, kama asante sana.
Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know mzee. Umewaka baba vyeni. Mimi waga naanzaga chini bwana, kwanza kwenye mguu. Umekula kiatu kikali sana. Mimi nataka nijue bei yako inakuwaga ni shilingi ngapi wewe kununuaga viatu? Unaishiaga mwisho shilingi ngapi?
Ah, mikiatu hata 60,000, mwisho 60,000 naweza kusema kiatu nanunua.
60.
Yeah.
Huwezi kuzidi hapo.
Siwezi kuzidi hapo.
Kwa nini?
Ah, basi tu ndo, yani ndo kawaida yangu.
Okay.
Yeah.
Simu yako ina password?
Yeah, simu yangu na password.
Mpenzi wako anajua password yako?
Ah, ajui.
Kwa nini haijui?
Basi tusitaki ajue, kuna vitu vyangu wengine hataki kujua.
Okay. Chakula gani ambacho wewe huwezi kupika?
Chakula ambacho siwezi kupika, labda biriani.
Okay.
Yeah.
Kuna safari ambayo inabidi basi liondoke, lakini basi limejaa. Imebaki nafasi ya mtu mmoja tu. Sijui unanielewa? Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Zitto Kabwe ndo wako nje. Ungempakiza nani kwenye basi mkaondoka?
Ah, nitaacha tu wote wagombanie.
Eh?
Yeah, mimi siwezi.
Inabidi umpandishe mmoja.
Ah, basi nitampandisha. Ah, bana, hiyo swali gumu siwezi kujibu. Hiyo swali gumu hilo.
Kwa nini?
Ah, sasa hapo tunampandisha nani ingekuwa wewe?
Okay. Tabia gani ambazo hutaki mtoto wako aje kuwa nazo baadaye?
Uni, yani kwamba kwanza kuwekti maisha eti na gari afu sina, yani kujifanya wewe unajua sana, afu mimi mtoto wangu wa kike. Kuna vile yani tuseme uni ule wa maklabu nini, kuombaomba nguo, sijui mawigi ni vitu vile ambavyo sipendi.
Ndio vitu ambavyo hutaki aje kuwa navyo.
Yeah.
Ukiangalia hii picha unakumbuka wapi?
Ah, nakumbuka kitambo sana.
Ilikuwa ni moment gani?
Yeah, naenda kusoma kwa mama.
Naenda kusema kwa mama. Ukikumbuka ngoma yako ya kwanza kabisa, moment gani inakuja kwenye akili yako?
Yeah, nikumbuka nyimbo yangu kwanza nakumbuka mama yangu kwa sababu wakati natoa ile ngoma inaitwa Niwe Nawe nishampigia mama yangu, mama nimefanya nyimbo unajua zile. Na mama akanibless, akanitakia maisha mema. Nashukuru naona kuna kitu sasa hivi nakiona.
Okay.
Yeah.
Safi. Ukikaa na marafiki zako mkiwa mnapiga story, wakianzisha story gani huwaga zinakuboa?
Story ambazo zinaniboa. Labda stories zile bwana, mimi si demu wangu, unajua demu wangu mzuri mzuri ndo sizipendi.
Kwa nini?
Ya basi usipendage, naonaga ushamba. Yeah.
Kuna kampuni ambayo inahitaji kununua akaunti yako ya Instagram kwa milioni 5. Uko tayari?
Hamna, siwezi kufanya.
Kwa nini?
Kwa sababu naamini vitu vyangu vingi, hata muziki wangu mimi hautegemei sana. Unajua mimi nguvu ya umma. Yeah. Kwa hiyo nategemea sana kama Instagram yangu na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Nyumbani mama umemwachia buku. Ukikumbuka mstari unakumbukia ulikuwa sehemu gani mstari?
Niko studio kwa Suresh Temeke.
Nyumbani mama amemwachia buku, kishto beba umemnunulia kuku.
Yeah.
Okay, safi. Kitu gani ambacho huwezi kufanya kwenye maisha yako?
Kitu ambacho siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kusahau familia yangu. Hii kitu ambacho siwezi kufanya mimi.
Vitu viwili ambavyo unavifanya asubuhi ukiamka.
Ah, ni kupiga mswaki na kunywa chai.
Okay.
Yeah.
ASLAY, jina lako lina spelling ngapi?
6.
6. Yuko sawa? Mara ya mwisho kunywa pombe ukalewa chakari ilikuwa lini?
Sasa sijai kunywa pombe.
Haujawahi kunywa pombe wala utumii kilevi chochote.
Yeah.
Kwa nini?
Basi tu.
Okay. Ukifika pale Ubungo stand, ukionaga Ubungo stand, kumbukumbu gani inakuja kwenye akili yako?
Ah, nakumbuka show za kwanza kwanza hizo, naenda kusema kwa mama. Kuna siku tumeenda Bukoba mbali kinoma, ndo mangu ya kwanza naenda Bukoba. Kwa hiyo nikionaga ile nakumbuka kile harufu fulani cha Bukoba.
Okay, safi. Comment gani ambayo ulikutana nao kwenye Instagram huwezi kuisahau?
Comment ambayo siwezi kusahau ni baada ya kufariki mamangu afu nikaenda kufanya show ya, nakumbuka ya CCM ile nakumbuka. Kwa hiyo watu walinitukana sana. Kitu ambaye comment nyingi tu siwezi, yani matusi matusi unajua.
Mtu mmoja ambao haiwezi kupita siku lazima umpigie simu.
Babangu. Nafikiri babangu kwa sababu wengine nakaa nao sana, mwingine manager labda. Yeah.
Okay. Safi. Umepata nafasi ya kuonana na mwanzilishi wa Instagram. Kitu gani ungemshauri abadilishe?
Kitu ambacho ningemshauri abadilishe. Mimi nafikiri angekuwa na block mwenyewe tu watu wanaotukana tukana huyo.
Okay.
Yeah.
Unatumia perfume gani sasa hivi?
Mimi na yani perfume nyingi nyingi tu. Yeah, sijui majina yao, mimi sinajua mtu.
Mara ya mwisho kutumia condom ilikuwa lini?
Du, mzee baba. Hongera. Mara nyingi tu tunatumia.
Unatumia. Umeacha kutembea na kiwembe kwenye wallet?
Kitambo tu.
Bado unatembea nacho?
Nishaacha.
Okay, safi. Style gani ya nywele ambayo wewe waga huipendi?
Sasa ambayo sipendi kipara, sipendi kipara. Yeah.
Hizo nywele utakuja kutoa hapo juu.
Nitakuja kutoa kwa sababu naamini unakufa vi.
Okay.
Yeah.
Una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Na tattoo mbili tu.
Mbili. Zinamaanisha nini?
Moja Moza jina la mama yangu na mwanangu, moja mikono salama tunamuomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Message gani ambazo ukitumiwa kwenye simu huwezi kujibu?
Message ambayo siwezi kujibu, mtu anakuuliza usiku umelala. Wakati anajua kabisa usiku eti umelala.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka?
Umenyuza viwembe nimeacha kutembea navyo. Hilo nalikumbuka.
Lingine?
Lingine umenyuza ama mwisho lini kutumia kondomu.
Kuna marker pen iko pale, alafu kuna karatasi jeupe pale. Nataka uniandikie jina la msanii wa kike wa Bongo ambaye wewe unamkubali. Kwa nini Nandy?
Napenda anavyoimba afu kaonesha vitu vikubwa kwa muda mchache.
Okay.
Yeah. I wish angekuona mama, angefurahi mama, mama, mama yangu mama, mama, angefurahi mama. Yo, ASLAY, nilikuwa na Jonijooo ndani ya Now You Know.
Bwana, asante kwa kuicheki Now You Know. Leo nilikuwa na ASLAY, mimi naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Sio wauni, sio watu wazuri. Si uwaga tunapiga loki like nobody's business. We out.